Imepelekea mpaka mimi kufika hapa nilipofika.
Sawa, Selemani, kuna mengi yanazungumzwa kuhusiana na hatima yako kwa sasa. Tetesi ziko nyingi sana kuhusu wewe. Msimu unaofuata tutaendelea kuona wapi?
Ya, mimi bado na mkataba na Wydad na nimekuja katika likizo ya muda mfupi na natarajia kurudi Morocco kujiandaa na pre-season kwa ajili ya msimu unaofuatia. Yeah.
Experience ya kucheza Club World Cup ilikuwaje msimu huu?
Cha kwanza ni michuano mikubwa na mimi kama mimi ilikuwa ni ndo mara yangu ya kwanza kushiriki mashindano makubwa, lakini nashukuru Mungu niliperform katika asilimia zangu ambazo nilikuwa nazopewa.
Shusha mic chini, shusha mic chini kidogo.
Kwa hiyo nipende pia kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa haya yote ambayo yanaendelea mpaka sasa hivi.
Nataka uniambie mchezo gani ulikuwa labda unakupa pressure kwa namna moja au nyingine au hautausahau kwenye michuano ya Club World Cup msimu huu?
Mchezo wa Juventus.
Na dhidi ya Juve.
Ya, dhidi ya Juve.
Ilikuwaje experience yake?
Mchezo ulikuwa ni mgumu kwa sababu kocha alinipa majukumu ambayo ilikuwa sio na mimi ninavyocheza, lakini nilijitahidi kuendana na maelekezo aliyonipa.
Okay. Kuna clip ile imesambaa sana ukiwa unawapunguza mabeki wa Juventus. Hata Ally Kamwe leo amezungumza hilo. Unajua ni nadra kuona wachezaji kutoka Tanzania wakicheza kwenye level ile ya mpira. Kuna namna ilikutisha kukutana na watu kama wale ambao wewe pia siku moja ulikuwa unaishi kukutana nao ukiwa unaangalia mpira kwenye TV?
Hapana, cha kwanza mimi nilijipa confidence na nilijiamini kwa sababu mpaka nimefikia pale na kuna kitu ambacho nacho. Kwa hiyo hata ile mechi ile japokuwa ilikuwa ni mechi kubwa, lakini nilijiweza kujicontrol na kuweza ku maintain movement za mechi inavyoenda na kupelekea kupata performance kama ile ya mechi ilivyokuwa.
Kwa nini Gomez?
Gomez ni mtu ambaye namkubali, ni striker moja anaitwa Super Mario Gomez, ni Mjerumani. Kwa hiyo ni type anaocheza na mimi naocheza, ndio maana nikapenda kujiita AK Gomez.
Okay.
Yeah.
Selemani, leo bonanza hili kwako linasaidia wadogo zako kimpira kwa kiasi gani? Kwa sababu na wewe ulipita pengine kama
Yani kikubwa, kuna wachezaji wengi wamekuja kusupport, kuangalia na naamini wameona kuwa inawezekana, kwa sababu kuna wachezaji kutoka Yanga, kutoka Simba, kutoka Singida Black Star.
Asante sana, asante sana.
Kwa hiyo tumewaleta kwao ili kuwaonesha kama inawezekana.
Kinachofuata hivi sasa ni wachezaji wa timu zote mbili kusogea kwenye jukwaa kwa ajili ya kukabidhiwa zawadi zao.
Kwa hiyo na itakuwa ni mwendelezo mkubwa ambao tunatarajia msimu unaofuatia kufanya bonanza zaidi zaidi na zaidi kama ile ile hapo.
Shukran.